Mlinganisho wa waathirika waliofariki kwa mwezi Julai 2025 na mwezi Julai 2024. Waathirika waliofariki kwa mwezi Julai 2025 wameongezeka kwa asilimia 29.4 na kufikia waathirika 22 kutoka waathirika 17 waliofariki kwa mwezi Julai 2024. Idadi kubwa ya waathirika waliofariki mwezi Julai 2025 tumeona ni kutoka wilaya ya Magharibi A na Magharibi B ambazo zilikuwa na waathirika wanne kwa kila wilaya, na mwezi Julai 2024 walikuwa ni kutoka wilaya ya Magharibi A pia ambayo ilikuwa na waathirika wanne. Mlinganisho wa waathirika waliojeruhiwa kwa mwezi Julai 2025 na mwezi Juni 2025. Waathirika waliojeruhiwa kwa mwezi Julai 2025 wamepungua kwa asilimia 28.6 na kufikia waathirika 15 kutoka waathirika 21 kwa mwezi Juni 2025, ambapo kwa mwezi Julai 2025 wilaya Kaskazini A na Magharibi A na Magharibi B zilikuwa na idadi kubwa ya waathirika waliojeruhiwa, ambapo kulikuwa na waathirika wanne kwa kila wilaya, na mwezi Juni 2025 idadi kubwa ya waathirika waliojeruhiwa walikuwa ni kutoka wilaya Kaskazini A na Magharibi A ambazo zilikuwa na waathirika sita kwa kila wilaya. Mlinganisho wa waathirika waliojeruhiwa kwa mwezi Julai 2025 na mwezi Julai 2024. Waathirika waliojeruhiwa kwa mwezi Julai 2025 wameongezeka na kufikia waathirika 15 kutoka waathirika 13 waliojeruhiwa kwa mwezi Julai 2024. Wilaya Kaskazini A na Magharibi B ndizo zimeripotiwa kuwa na waathirika wengi waliojeruhiwa kwa mwezi Julai 2025, ambapo kulikuwa na waathirika wanne kila wilaya, na wilaya Magharibi A ndiyo imeripotiwa kuwa na waathirika wengi waliojeruhiwa kwa mwezi Julai 2024 ambao waliripotiwa waathirika sita. Idadi na aina ya waathirika wa ajali za barabarani kwa mwezi Julai 2025. Miongoni mwa waathirika wa ajali za barabarani waliojeruhiwa na waliofariki kwa mwezi Julai 2025, waathirika wengi walikuwa ni abiria ambao ni waathirika 15, wapanda baiskeli na pikipiki waathirika 13, waendao kwa miguu watano na madereva wanne.